Bwana Yesu asifiwe. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mjukuu wangu huyo alizaliwa na miezi 7. Basi akawa anasumbua kulia, yani usiku kucha hawalali. Nikaja kwa mtu wa Mungu, nikaleta hiyo baby show. Mtu wa Mungu akaiombea na uzito alikuwa haongezeki. Baada ya kuiombea hiyo baby show, mtoto akaanza kulala usingizi, pia na kilo zikaanza kuongezeka. Anamshukuru Mungu. Mtu wa Mungu ubarikiwe baba. Anaitwa Angel.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anna Kihio. Napenda kumshukuru Mungu nimejifungua salama. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kwenye wakati mgumu mno, nilipata changamoto kubwa mno. Nilipelekwa hospitalini, ilikuwa tarehe 6. Nimefika kule, imefika kama mida ya saa 10 hivi, ikawa chupa ikawa imepasuka. Nimeenda reba, nimefika kule wakawa wamenipima, wakaniambia mbona njia bado haijafunguka. Basi nilikaa katika hali hiyo mpaka saa 8 usiku. Wakaniambia yani kutokana na hii hali alafu tunavyokupima njia haionekani, inabidi tukufanyie operation. Basi nikakaa hivyo nikawa namwambia Mungu na maombi yote hayo. Kila siku nipo kanisani nifanyie operation. Mungu yani mimi nakataa operation. Basi nikakaa katika hali hiyo nikimwomba Mungu. Basi ikafika wakati sasa wakawa wamevaa nguo zao zile, wakaniambia jiandae, wapigie ndugu zako simu. Basi nikampigia mume wangu simu, mamangu mkwe, wakawa wamekuja ule usiku. Walipofika pale wakaandikiwa na niliu vitu ambavyo vinahitajika. Wakawa wamefuata sasa usiku, vingine vikawa vimekosekana pale hospitalini, wakaambiwa wafuate maduka mengine ya nje huo usiku. Wamezunguka dawa hamna hizo ambazo zinahitajika pale. Basi mara yani muda yani mwishoni kabisa ndo wakawa wamefanikiwa kuzipata. Inafika kama saa 10 kasoro. Basi wakawa wamefika pale, wakaja tena wakanipima tena, njia bado haijafunguka. Pale mume wangu ndo anafika sasa na wenzie pale kukabidhi vile vifaa nifanyie operation, wameshavaa na nguo zao zile. Yaani muda huo anakabidhi pale, na mimi Mungu akanitia nguvu nikapushi. Nikajifungua salama. Yani nilimshukuru Mungu sana yani. Walishangaa mno, yani walishangaa mno, wakasema hatujawahi kuona, hadi wenyewe walifurahi. Namshukuru sana Mungu. Na mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Michael. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa tarehe 10, ninajua kwamba kila mtu anajua kulikuwa na jambo letu hapa, kwa kila muumini wa hapa anafahamu hivyo. Tuliambiwa na baba kuna jambo letu. Hiyo tarehe 10, tena tarehe 7 ilikuwa nikapigiwa simu na baba kutoka Zanzibar. Akaniambia kwamba mwanangu, tarehe 10 jiandae uende kule walikuwa wanachukua maji. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye hajui. Kuna mtu nakutumia aje umpeleke na yeye kule aende akapate hiyo tiba, na kuja huko huyo mchungaji sijui askofu huyo sijui. Nikamwambia haina shida, ni nani baba? Ni shangazi yako alishaugua siku nyingi, inatakiwa aje umpeleke akachukue mafuta ili awe anajipaka, kwa sababu mwili wake ulikuwa umekakamaa, ukawa na ngozi yani kavu kabisa, magamba magamba yametoka kwenye mwili. Nikamwambia haina shida baba, nakutumia nauli ili umfuate shangazi yako aje ili umpeleke huko akapate hiyo tiba. Nikasema haina shida nani baba, nitumie tu. Akatuma nauli, anaishi Nyamilangano shangazi. Ikabidi kweli shangazi niende nikampokee. Ilivyofika tarehe 10 nikaenda kumpokea kule stendi Dodoma, nikamleta. Tumefika pale njiani akaniambia, nimekuja na wasafiri wengi wanaenda huko kuchukua nini? Kuchukua mafuta, wanaenda kuombewa. Nikamwambia hamna shida, hata sisi tunaelekea huko. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumeondoka naye kutoka kule Dodoma, tumefika hapa tukakatisha. Tukafika hapa hakuna watu, maana tulifika saa 5 asubuhi ile. Nimeenda kumpokea nikamwambia shangazi, ngoja nikupeleke kwanza ukale, na kupeleka moja kwa moja pale. Basi nikamleta hadi hapa. Nimefika akaniambia, mbona watu hawaonekani? Nimekuja na watu wengi sana. Nikamwambia bado ibada haijaanza, tulia shangazi. Hapa ndo penyewe. Na mgeni ndo yuko wapi? Nilimkuta yupo Ndolosi pale. Nikamwambia hivi, Mgeni sio huyu, yupo mgeni anakuja, yeye bado hajafika. Ibada inaanza saa 8. Kwa maana shangazi tulia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anisamee kwa uongo. Basi imefika huo muda, hiyo saa kabla haijafika saa 8, nikamwambia hata mimi mwenyewe shangazi, nataka nifuate familia yangu, nahitaji maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Nikafuata watoto, nikamwambia kaa utulie, nikamwambia Ndolosi, Ndolosi, huyu ni shangazi yangu nimemleta, inatakiwa apate maombezi hapa, ila hapa alipo amebeba hadi mchanga. Mimi kaniambia tumefika pale kwenye kona, kumbe amehimizwa na baba kutoka Zanzibar, kaambiwa kwamba ubebe mchanga wa pale kwako, maana hiyo lazima uende ukaombewe ndipo utakapopona. Tulipofika akaniambia mchanga ninao. Nikamwambia mchanga wa nini shangazi? Sisi hapa hakuna cha mchanga, ni imani tu ndio inayokuponya. Wewe amini ya kwamba hapo umefika utapona. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikamwambia kwa hiyo mchanga nisiuchukue. Nikamwambia lete mkoba wako niende nao nyumbani, achana na mambo ya mchanga shangazi, huo ni kama vile uchawi. Hebu amini kwamba wewe utapona kupitia imani. Mimi naamini shangazi, lazima unapona. Shangazi akaniambia beba mkoba sasa uende nao. Nikaubeba mkoba nikaenda nao nyumbani. Nikaenda kubeba watoto wangu nikawaandaa vizuri, nikaja. Nikakuta bado ibada haijaanza, maana ilikuwa ni saa 7. Bwana Yesu asifiwe. Akauliza, watu bado tu. Nikamwambia usiwaze, wamesambalia mjini, bado wanakuja. Usiwaze, wote wanakuja hapa kuabudu. Baadaye baadaye ibada tayari ikaanza, nikamwambia twende. Tulikaa naye hapa mbele, ibada ikaanza, tumeanza kumsifu Mungu hapa. Baadaye baba alipopita huku mbele akaniuliza, huyu ndo mgeni? Nikamwambia ndo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia we tulia hapa, lazima upone, maana huyu ndo mgeni anayeomba, ndo huyu katoka Dar es Salaam. Nikamwambia ndo huyu huyu ametoka Dar, we tulia. Tukaendelea kutulia na shangazi yangu, tumesifu. Imefika muda wa maombezi, shangazi akapita mbele. Nikamwambia nenda shangazi uombewe, uwe na imani kabisa, lazima unapona. Akaombewa kweli shangazi yangu, alidondoka. Alivodondoka akapelekwa kule. Mimi nimetulia pale, najua kwamba lazima apone. Yaani imani yangu najua lazima anapona, maana mimi shida zangu zote zilishaisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimetulia pale shangazi, ibada ilivyoisha. Sasa yule aliyetuma nauli na kumfuata, tukitoka ibadani lazima aulize. Tumeondoka hapa, tulivyomaliza ibada kwenda nyumbani, akapiga simu. Vipi mlikuweko kule? Tukasema ndio. Ujue shangazi nimewahi kule. Nikamwambia unaona hao watu wote wamekusanyika kuja kupata uzima. Na kweli watu walikuwa wamejaa sana siku ya tarehe 10. Bwana Yesu asifiwe. Shangazi pale akasema kumbe ni wengi. Nikamwambia watu wametoka sehemu mbalimbali. Nilikwambia bado wako mjini. Unaona walivyojaa? Yaani shangazi, amini unapona. Kwa hiyo kumbe hatumii hata mafuta. Nikamwambia hata mafuta kwetu hakuna. Usiwe na mawazo, lazima upone kwa imani. Tumeenda nyumbani. Kufika nyumbani baba akapiga simu. Mlikuweko kule? Ndio. Mmeombewa tena vizuri mno. Nikampa simu mwenyewe mwenye tatizo anayesema kwamba mimi si ndio nimekuja kuombea mwenye tatizo. Akaulizwa, vipi umeombewa? Nimeombewa. Na mafuta umepewa? Hapana, amesema kesho tena tunarudiko. Maana nilikuwa najua Alhamisi na Ijumaa zote ni siku za maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Ninazifahamu. Alafu baba akasema siku ya Jumamosi ni watu wa vyuo na watoto wa chekechea wote vijana waje hapa. Maana nikamwambia shangazi, kesho mambo yote usiwaze. Mafuta na maji anasema baba. Nimwambie, nikamwambia baba kesho anaenda kubeba mafuta na maji, wala usiwaze babangu, vyote atapata. Tumekaa kesho yake kukacha kwetu tukaja hapa. Ibada imeanza, tukamsifu Mungu vizuri. Shangazi yangu usiku tulivyotoka huko alivyoombewa, alilala, alikuwa na tatizo la kuamka kwenda kukojoa masaa yote na kujikuna. Hakujikuna wapendwa. Hilo nilimpa Mungu tukufu. Nikamuuliza asubuhi, shangazi unaoneje hali? Akasema hali yangu ni nzuri, sijatoka hata kukojoa ninavyotokaga, na kujikuna sijajikuna sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamini huu ni uponyaji tayari umeingia. Basi Ijumaa hiyo tukaja hapa. Baba alisema kwamba Ijumaa inaanza ibada saa 8. Kweli si tukafika mapema tu tena. Kaja tena tukasifu. Ulipofika muda wa maombezi nikamwambia shangazi nenda tena. Kaja, kaombewa hakudondoka. Nikasema tayari kabisa huyu. Tulivyorudi nyumbani akaulizwa wapendo kwamba vipi leo umepata hayo mafuta? Nikakaa nikatafakari kichwani, huyu imani yake, maana wote walioko kule wanaulizwa na yeye baba na TV anaangalia kwamba mafuta wanapewa na maji. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wanaaminishwa vibaya sana ndugu zanguni. Tuangalie sana, watu wanapewa imani ya mafuta na maji na mchanga. Maana mtu anaubeba hata mchanga au mafuta, anaamini kabisa ni kipaka ni uponyaji. Mimi nilichokifanya sasa ndugu zangu ni uongo, Mungu anisamee, niko madhabahuni. Nilichukua mafuta ya cherehani, nikachukua mafuta ya kula kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu anisamee. Amina. Nikachukua mafuta ya cherehani kidogo na ya kula. Nikamwambia hivi shangazi, maana wao niliwapakiza kwenye bajaji wakatangulia. Nikamwambia shangazi, nilirudi kidogo, niliitiwa kufata mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nimechukua maana ya mafuta niliyochukua Mungu anisamee jamani. Amina. Nikaamua kuchanganya yale mafuta ya cherehani na ya kula, nikaweka kwenye kopo. Nilipoweka kwenye kopo shangazi, kwanza yale mafuta nilivyoyachanganya nikasema, Mungu, najua huu natumia ni uongo, lakini hii ni kwa ajili ya kumnusuru huyu mama kwa imani alizoaminishwa. Baba, naomba umponye nisije nikatukanwa, Mungu wangu yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nikaamua zile yale mafuta nilivyoyachanganya nikampa shangazi. Nikamwambia shangazi, haya mafuta huu unajipaka. Yaani unachukua tu kidogo unajipitisha kwenye huu mwili, maana unasema una magamba, unapona kabisa shangazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli shangazi alikubaliana na hilo kwa imani, nikawa nimempa yale mafuta. Jamani, ninamshukuru Mungu sana. Ninaongea naye kila siku. Kwanza alivyorudi kwake kule Nyamilangano, kabla hajarudi Jumamosi wakaja watoto hapa. Walivyokuja akapigiwa simu, vipi mmerudiko? Maana huwa ni siku tatu. Nikamwambia baba, leo hii wanaombewa wasomi tu. Nikamwambia hivyo baba, akasema watu wa vyuo tu, kwa hiyo leo hawaendi wengine. Nikamwambia baba, si kila kitu tumeshabeba, kwa maneno hakuna shida. Yule naongea naye ni yule wa Zanzibar na ndo mwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hana shida, maana ninajua nitamcontrol vipi ili aweze kuelewa. Basi baba akasemaje? Ah, basi haina shida, lakini kama yeye anajiona yuko vizuri, basi mambo yote yako vizuri. Akapiga na mkamwana wako amekuja huko. Alikuja huko, hatukumwona, watu walikuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaishia hivyo hivyo kwamba walikuwa ni wengi, kumbe si tuko kanisa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye Jumamosi hiyo akaaga, nataka kurudi sasa kwangu, nikamkabidhi yale mafuta kwa imani, nikamwambia mafuta shangazi kapake, lakini nina imani shangazi, amini imani, usitumie dawa za kienyeji, umeshapona shangazi. Kwa kweli shangazi, namshukuru Mungu, nimeongea naye hadi jana, ananiambia kwamba yani mimi namshukuru Mungu, neema na moyo jamani, kanipeleka kule nimepona. Kwa kweli mimi nashukuru Mungu, sijatukanwa juu ya Mungu wangu, Mungu amemponya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni hayo mimi niliyoyafanya, naomba Mungu anisamehe kama nimekosea.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja kwanza, njoo. Sikiliza. Yesu anasema kuweni na akili kama nyoka. Hiyo ndio akili tuliyotumia. Na niliwafundisha kutumia akili. Sasa ungempoteza, pengine angeenda kule wala asingepona, na bado Mungu angetukanwa, lakini kwa sababu wewe upo kiongozi ukamuongoza, basi kama amepokea uponyaji kwa jina la Yesu imeisha. Amen. Usijihukumu moyoni. Karibu mwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Joyce Miayo na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5 nilianza kuumwa uchungu, mimba ikiwa na miezi 7. Lakini namshukuru Mungu nilijifungua salama. Baada ya kujifungua mtoto akawa analia kila siku. Ikifika tu saa 5 ya usiku mtoto ni kulia hadi saa 12. Nikawaza nini? Mama akaniambia uje uilete baby show, tuipeleka kaiombee mtu wa Mungu. Kaipeleka. Ilikuwa kila wiki urudi kwenda kupima uzito mtoto. Kila nikienda kupima uzito mtoto haongezeki, yupo pale pale. Kila nikirudi mtoto haongezeki. Lakini nilipoombewa baby show mtoto aliongezeka kilo na kulia akaacha. Kwa namshukuru sana mtu wa Mungu.
Amina.